The government mnataka mambo mazuri na nchi kuwe na amani, lakini wananchi wanauliza swali moja, ni kwa nini wale watu wa upinzani wakienda ndio wanakutana na goons? Why? Kenyans are asking. If you don't know that, hear from me. They are asking. Go in record. Pahali watu wa upinzani wanaenda ndio wanakutana na nini? Na goons. Pahali watu wa serikali wanaenda hakuna goons. Hiyo mimi sijui. Nimewaachia ile maswali wananchi wanafanya nini? Wanauliza. Na ile mkutano tutaanza kufanya, hatutaki kusikia mtu anakuja huko kusema one term, hatutaki mtu anakuja kusema two term. We are not interested. Na hatutaki mtu anakuja kusema mambo ya chama yake. Wacha tuhubiri amani. One term ikikuja itakuta amani. Two term ikikuja itakuta nini? Itakuta amani. That's what we want. Ile mambo Kaguchia alifanya, I condemned that thing Kaguchia did. It was not good. Let me tell you guys why Kaguchia anasema mchunge sana mdomo mkiongea, kwa sababu wakati unaissue hiyo statement ukiwa Central, usisahau watu yenyu na Wakikuyu wenzenyu wa milima, tukiwa pamoja wote tuko pahali popote katika Kenya mzima. We are full of the country. Uende Western, uende Kisumu, uende Mombasa, ukuje Rift Valley, uende Baringo, uende Kericho, uende Sotik, kila pahali, uende Lodwar, Wakikuyu wako huko. Don't see yourself when you are releasing a statement, Kaguchia, kama hiyo ya kusema ule atapigia Ruto kura mtamtoa mpaka kwa kitanda ama chini ya kitanda. Now let me tell you what you missed. You said that. Hii weekend kumekuwa na mkutano wa Eldoret. Viongozi sitaki kuwataja majina, wanajijua, walikuwa kwa hiyo mkutano. Wengine ni machairman ya nini, wengine ni nini, na MP wengine wakaenda kwa mkutano. Na hiyo mkutano ilikuwa na changamoto kwa sababu ilikuwa mpaka na Wakikuyu na kabila zote. Sikiza ile statement ulitoa ya kusema mtatoa mpaka chini ya kitanda huyo atapigia Ruto kura. They responded in front of the people na hao wakasema naye Mkikuyu ule hatapigia Ruto katika area hiyo za Eldoret na area zingine, watawatoa mpaka chini ya kitanda. Kaguchia, what a statement. What a statement. Are you seeing the fire the way it is going? Siasa huanza kwa kitu kidogo sana, lakini naangazia kuwa kitu mbaya. Moi used to tell me kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima ni shida. I would like you mkitoa statement yuko mna consider kama ni watu wa mlima mnatetea watu wa mlima, they are everywhere and they need respect and they need to stay with the other people. Na ndio nikauliza watu wa mlima, popote pale mlipo, mimi nawaomba unganeni na watu ya huko, mfanye siasa na watu ya huko, and I think that will be the best thing ile mtaweza kufanya, mshirikiane na hawa. Mambo ya ukabila hatutaki. Hii mambo ya goons imeendelea zaidi. Na you know it's a challenge. President anapeana instruction ya goons kushikwa. Everybody knows that. Baada ya kupeana hiyo instruction, Murkomen na yeye anasema mpaka anaassure wale watu walikuwa wanaenda Nyanza. Anaassure hawa, endeni, is peaceful na hakuna shida na kila mtu amekubaliwa kwenda pahali popote. That is the minister whom we respect kwa sababu ya kiti yake, docket yake inaikalia ya security. PS wake anatokea anasema they have known everything, na anahakikishia Linda Mwananchi waende mikutano yao, hakutakuwa na shida. Now the president said that, minister said that, the PS said that. And Inspector General also added that voice. What happened? You know, I want the government to understand people respect the government. The government ndio inaanza kujitoa kwa watu. Because wakati mmesure watu you go there, there's no problem. And kuna intelligence na nini yote mmepata hiyo maneno na mnajua kutakuwa na shida. And you tell people to go there. Na watu wakifika huku hakuna security. Mimi nimeshangaa kwa mbunge anaitwa Kaluma. And he is still outside. Kaluma. Unajua Nyanza iko na faction mbili.
Iko na wale wanakubaliana pande wako pande ya Orengo, iko pande ingine ya mama huyu governor na the chair wa ODM. So hiyo mvurutano ni ya watu ya Nyanza na Nyanza, lakini I was shocked kuona Kaluma akiongea Kaluma, na nikaona sehemu fulani ya huko na inaonyeshwa kwa media, mnafanya mzuri sana, watu wakipewa mapanga na wakinoa mapanga na wakipewa pesa 1,000 moja. It was there, it was the media. You did good, you media. Mlituonesha hiyo. Yaani mimi kwa sababu ya kutaka kiti ama nichaguliwe ama kwa sababu ya siasa ninunue panga na nipee mtu mpaka tupa ile ya kunoa aende akaue mwenzake. What a shame. What a shame. Yaani panga. And I want to tell you the way I've experienced kama mtu miaka ile ninaye, hata umbwa huwezi kuiua na panga, hata kama unaichukia namna gani, hata ikikula mafuta yako ya kupika chapati na una ingine, huwezi kuikata na panga. So kama mwanadamu tunapeana panga na inanolewa, wewe enda kata mwenzako na ukati mtu mwingine, unakaa unakata mtu ya kabila yako, unakata jirani yako, unakata mtu ambaye umekaa naye just kwa sababu ya kuuza sera zake. Kwa Kikuyu tunasema mgeni ni mtoni, mtoni inakuja na inapita. Sasa kama upendi hiyo sera, surudi ukuje baadaye, wewe uza sera zako na ukosoe ule alikuwa mbele, umkosoe useme ile mambo ulikusema ni ya uongo kwa sababu ya hii na hii. Hiyo ndio demokrasia tunataka katika nchi yetu ya Kenya. But I'm telling you how we are going now. Tukikataa kuchunga, and I will keep on telling you, tukikataa kuchunga, the tension will be very high. On Friday I will go in the meeting somewhere. Na pahali naenda mapasta, mabishop wameniita. Na nataka tu launch kitu ambaye kinaitwa Peace Mashinani. Na mjue Peace Mashinani hatutaletewa na mtu, ni sisi tutashika na tuendeshe. Kama uko constituency fulani, ita sisi na ita watu wengine, tukutane kabila zote, vyama zote, tuhubiri mambo ya amani. Na ile mkutano tutaanza kufanya, hatutaki kusikia mtu anakuja huko kusema one term, hatutaki mtu anakuja kusema two term. We are not interested. Na hatutaki mtu anakuja kusema mambo ya chama yake. Wacha tuhubiri amani. One term ikikuja itakuta amani. Two term ikikuja itakuta nini? Itakuta amani. That's what we want. Lakini hii kimbelembele sasa imekuwa kubwa sana na kupiganisha wananchi na kupea wananchi pesa. I think imeleta mambo nyeti. Pia ningeomba Gachagua, my brother, my friend Gachagua, tumefanya na wewe. Umeissue statement ambaye ninakuomba kabla ya kutoa statement unaangalia kwanza. Ulisema katika Mount Kenya juzi, sijui jana, hakuna candidate wa Ruto atakuwako huko kwa polling station. Please withdraw that. It's not good. Kama wanapigana uko mpinzani na ile coalition ya kushikana na mnataka kushinda, kwani mtashinda na kura gani? Si hata nyinyi mko na Rift Valley, mko na Nyanza, mko na wapi, na mtakuwa na watu ya kufanya nini? Ya kusimamia kura zenyu. So sasa mnaakisha moto Gachagua, ambaye ukisema namna hiyo watu in the polling station wengine they will not be able to appear. Kwa sababu ataanza kuangaliwa na kuambiwa nyinyi mlisema, nyinyi mlisema. Na ndio mimi nauliza watu wale wanaanza huko pande ya hiyo, nimesema Eldoret mikutano hii nilisikia ati vile Kaguchia alisema na wao wanarespond kwa njia hiyo. That is very careless. We should not follow people. Makosa haitengenezwi na makosa ingine. We should be talking responsible. We should be responding on issues kwa njia mzuri. Si kusema hata hao watatoa watu kwa vitanda wale watapigia Ruto. That's makosa. Kama Kaguchia alisema namna hiyo, na Kaguchia tuna condemn yeye. Sasa hata nyinyi tuna condemn kwa sababu hiyo mambo mnafanya haitatusaidia. Watu ya Nakuru, I want to be very careful. Hapa ndio nakuaga jiko ya moto ya siasa. Hebu siasa ya nchi mzima. Tukubaliane tufanye amani. Na mtu akosa kusamehea mwenzake, hata we hautasamehewa. Kama kungekuwa mtu ana uchungu zaidi na hii serikali ni Kimani Ngunjiri.
Ile kazi nilifanya Kenyans knows yote. Yeah? I did even with my children, we did it with my wife, everybody. Tukaongoza mpaka Bahati ilikuwa na 44,000. Out of 200 ya Ruto alishinda naye, 44,000 ilikuwa ni ya kwetu Bahati. But I'm not bitter. I've forgotten everything. Nimesamehea kila mtu. I have my own life now with God. Na ndio naomba hata Aisha Juma, please don't be bitter. But watu wanakuwaga wanaoana na kudivorce. Na watu wakidivorce, wachana na bibi yako aende pahali anaenda. Usimkuta na mwanaume mwingine uanze kusikia uchungu. Wale nasikia wako kwa DCP, kwa DP wakitukana Aisha Juma. Wacha Aisha Juma aende pahali anataka, watu wana divorce. Na wewe mwanaume pahali unaenda, enda oa na ukae kwa njia ya amani vile unataka. Lakini sasa Kenyans have intermarried sisi yote. Sasa wengine utamwambia kama 2007 kulikuwa na shida, wengine walikuwa wanaambia bibi yao, "Wewe enda kwanza tumalize hii maneno utarudi ukuje." Yaani vile bibi unapenda unaenda naye kwa kitanda unamwambia, "Wewe enda kwanza, hii mambo ikwishe, alafu utarudi." Kweli siasa imefika hapo ama tunataka tena kurudia siasa ya kufikisha hapo? I think we need good statement. Na kuna swali watu wanauliza, nimekuwa kwa media, nimekuwa kwa simu. There are so many questions na nataka kusaidia serikali kuwauliza. The government, mnataka mambo mazuri na nchi kuwe na amani. Lakini wananchi wanauliza swali moja. Ni kwa nini wale watu wa upinzani wakienda ndio wanakutana na goons? Why? Kenyans are asking. If you don't know that, hear from me. They are asking. Go in record. Pahali watu wa upinzani wanaenda ndio wanakutana na nini? Na goons. Pahali watu wa serikali wanaenda hakuna goons. Hiyo mimi sijui. Nimewaachia ile maswali wananchi wanafanya nini? Wanauliza. Na Nakuru hapa nimeona watu wanalia sana hapa. Unaona kama hii mambo ilifanyika hapa Nairobi, Nakuru West hiyo. You know that problem it has affected na ni mambo imeletwa na wale watu wako na pesa. So sisi tukae kwa umoja sisi wote. Wakisii tukae pamoja, Wakikuyu, Wajaluo wale wako hapa, watu wa Kamba wako hapa, watu wa kutoka sehemu zingine zote, tukae na amani. Tusishike mambo hiyo ya kutoka juu ituangukie, tuachwe tukuwe na shida. Shida kukuja ni rahisi sana, and the way it is going, if we are not sincere, things are going to work badly. Na unajua kwa sababu ilianza mapema, kila mtu atajihami, na mtu akijihami, kwa sababu utapiga siasa, ukikutwa na wale wengine wamepanga mambo, si utajihami hata wewe, which is very wrong. Let's not go in that direction. Sasa watu wanaanza kusema mimi nikienda mkutano lazima nijipange. Sasa ukianza namna hiyo, na ya mwisho nikimalizia niulize Wakenya, mliona, yaani mwanasiasa unapea mtu 1,000, unampea panga na tupa ya kunoa akakate mwenzake kama mbuzi. Hata mbuzi ikatagwi na panga namna hiyo. Mbuzi hukatwa kwa heshima. Hata umbwa huwezi kuiua na panga, you can be charged. It's very bad. Hata punda huwezi kuikata na panga, anything. It's unhuman. So ninaomba tutaanza hiyo amani mashinani, na ninajua watu wa Eldoret wamejipanga, watu wengine wamejipanga. Hii amani tujiletee. Na mimi nataka kusema ile mambo ilikuwa hapa ya Gisheha, Uhuru akatuambia tushikane sisi wote na tukae pamoja. Ruto naye akatuambia the same akiwa kwa Rukurio pale. Kama nyinyi wawili mmekosana, sisi watu ya hapa Nakuru hatujakosana na hatutaenda direction hiyo. Sisi tutakaa na amani yetu tuliishika, na tutakaa na amani hiyo, na tutakaa tukiwa pamoja sisi wote, and I invite all other people to come, tukae pamoja. Na tukianza hiyo mikutano, hatutaki mambo ya incitement, tutaki mambo ya vyama. Nilisema namna hiyo, si hata mimi na chama yangu, but you see, ni chama ya wananchi. I cannot say because I'm a party leader nianze kuincite watu. No, no, no. Pole pole tuende kwa njia ya heshima. Na mjue hii pesa iliuza Yesu senti 30 ndio iliuza Yesu. The same shilling is going around. The same shilling inazunguka kuharibu watu wetu. Kwa hivyo nashukuru na naomba watu wa media mtuendeshe amani.